Tunaingoja tuangalie sasa maneno itatendeka.
Lakini wewe ungefurahi endapo ungejiunga na klabu hiyo ya Yanga?
Ndio, Yanga ni timu kubwa na kila mchezaji ni iko na uwezo ya kutafuta soko kubwa au kwenda mu timu ingine kubwa kushindia Yanga, lakini anaweza pita Yanga juu Yanga iko na visibility sana ku maligi ingine. Hata na nafasi tunacheza mainchi ingine mwa Baarabu wanajua Yanga. Tuseme kama unafanya vizuri ni timu ya mashabiki, tuseme kama unaenda huko kuoblige kabisa kufanya vizuri tu juu hauna elewa, hauna excuse. Tuseme kama unapaswa kufanya tu ya vizuri, na ukifanya vizuri hawezi kosa nafasi ingine yenye unaweza enda kufanikiwa ku football na nchi ingine ingine.
Bana, mmemsikia Bukuru Elias, mzee wa kudunda dunda, akiwa pale Bujumbura akifanya mazungumzo na mchezaji huyu Sudi Abdalla.
Yeah, Abdallah.
Sudi Abdalla anahusishwa na Young Africans. Je, ni mchezaji mkali kiasi hicho mpaka akahusishwa? Nani anayemfahamu hapa katika wachambuzi?
Hansi, njoo uchakate kidogo.
Bwana, maana tumpe haki yake.
Mdogo wangu anaye.
Hansi, hebu mzungumzie.
Mdogo wangu nilimpa kazi moja.
Ulimpa kazi ya kwenda
Sio nilimwambia kazi yako mama sasa hivi namba 1 kwa wachezaji barani Afrika. Naomba uwe unawatafuta.
Bwana. Basi nadhani kaifanya hiyo homework vizuri.
Watu wakitaka analysis ya wachezaji wa Kiafrika Wasafi FM.
Haya, ukitaka kujua wachezaji wote wa Kiafrika Wasafi FM kupitia kwa Hans Rafael tumempa kazi hiyo.
Wakitoka hapa sasa wasiwe tena wachoyo, inabidi waende Instagram Hansi Rafael Mwombeki, watapata tena nani.
Mwombeki madini yake. Haya, bwana Hans.
Blaza wangu kaisha nibariki. Mwalimu wangu kanibariki.
Ndio. Na wewe unapita mule mule.
Nafanyaje sasa?
Sawa, twende.
Kiukweli ukimtazama Sudi ni mchezaji mwenye quality na ana experience ya kucheza ligi tofauti tofauti.
Ndio.
Hapa Afrika amecheza Vital O ya Burundi, lakini pia alicheza AC Kigali ya pale Rwanda, na baadaye alipata exposure ya kwenda Malaysia kule amecheza, lakini pia amecheza ligi ya Bangladesh, amecheza na ligi ya Iraq, na baadaye mkataba wake ndo ukawa umemalizika. Kinachonishangaza zaidi ni ndani ya misimu minne iliyopita ametumikia vilabu 8 tofauti. Yaani ana wastani wa kuichezea kila timu misimu miwili. Yaani timu moja, si ndio? Sijui nielezee vipi hapo.
Hebu msimu mmoja,
Hebu kabla ya kuendelea, Nasi, hebu zitaje hizi timu hizi.
Anatumikia timu mbili tofauti, huo wastani.
hebu Nasiri atatusomea hizi timu kwanza.
Timu hizi 2019 Vitalo, 2020 21 AC Kigali, 2021 22 El Faisal Aman, 2022.
El Faisal.
Hey. Hapa kweli kuna shughuli hapa.
Bwana wewe.
Hii atamalizana nayo Hans mtaalamu.
Bwana.
22 hapa.
2022. Yaani mwaka jana tunazungumza hiyo.
Kulikuwa kuna shughuli kweli kweli.
Bwana Hansi, usingate maneno, isome.
Okay, alitumikia timu ya
Unajua sisi ni watu wazima tumekaa hapa tunakusikiliza wewe bwana.
Hans.
2022, alitumikia timu ya Sangsad KC. Lakini pia 22 hiyo hiyo akaitumikia El Naftar. Lakini pia 2023 Kuching City, na ndio ilikuwa timu yake.
Kuching City.
Yeah. Lakini kuna pia alitumikia timu ya Buyonza ya Rwanda. Kuna vilabu ambavyo vimerukwa hapa.
Okay. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo inakuonesha ndani ya misimu minne iliyopita mitano ametumikia timu 8.
Ndani ya misimu minne mitano iliyopita ametumikia timu 8.
Minne mitano iliyopita.
Yeah.
Tofauti.
Wananchi mnalisikia hii habari?
Ndio.
Maana tukae kwa kutulia hapo.
Sasa ya hiyo inaweza,
Sije mkabaadaye mkasema oh, tumeuziwa nini kwenye dunia? Sio vitu gani? Mmesikia hii taarifa.
kwa hiyo inaweza ikawa inaleta shida kidogo. Lakini ukimtazama ni mchezaji ambaye movement zake ana kasi zaidi, anafanya mikimbio kwenye box, lakini tunazungumza kama atakuja na kuja kuchukua nafasi ya top scorer Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji ambaye msimu uliopita amefunga zaidi ya goli 35 kwenye mashindano yote.
Ni mchezaji ambaye anakuofa kila siku iendayo mbinguni. Fitness yake haisumbui. Tulikuwa tunaona stamina aliyokuwa nayo. Kwangu mimi sasa kama Hansi, jinsi ambavyo nimemtazama huyu mchezaji, sidhani kama anaweza kuvaa moja kwa moja viatu vya Fiston Kalala Mayele. I think Yanga wanahitaji quality zaidi ya huyu mchezaji Sudi Abdallah. Kwa sababu tunazungumza Yanga wanatakiwa kutetea ubingwa wao wa ligi msimu ujao, pia kombe la FA. Tunaona ambacho wanakifanya Azam na Simba kwenye usajili ambao wameufanya. Pili, mashindano ya klabu bingwa msimu ujao, ukitolewa hakuna tena nafasi ya wewe kwenda shirikisho. Ukitolewa umeenda nyumbani. Kwa tegemea ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo sioni kama Sudi anaweza kuja kufunga goli 35 kwa msimu, kitu ambacho Mayele amefanya. Nadhani kwa zile bilioni 2 ambazo wamevuna kwa Fiston Kalala Mayele, Yanga wanataka kutoa kiasi cha pesa kuchukua level nyingine. Na nilikuwa na prefer zaidi mtu kama Sankara Karamoko, ASEC Mimosas, kwa sababu ana hiyo experience tayari, analijua vizuri soka la Afrika. Amekuwa na season bora sana msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, bado ni kijana mdogo, ana kasi na movement kwenye box, lakini pia alikuwa na mashindano bora ya CHAN. Nenda kamweke pale mchezaji bora wa ASEC Mimosas yule. Lakini pia kuna bwana mdogo pia Boyeli, Andy Boyeli. Huyu ni top scorer wa ligi ya Zambia. Ni Mkongo pia, unajua Yanga wana DNA na Wakongo. Complete striker. Amekamilika kabisa, yani kila kitu. Na huyu ukimleta hahitaji tena muda kwa sababu ashacheza na Musonda, wanajuana. Walikuwa pamoja pale Power Dynamo, ya.
Power Dynamo.
Kwa hiyo anamjua vizuri. Kwa issue ya Makabi Lilepo, nadhani Makabi Lilepo ni winga zaidi. Yaani ukimpata Makabi Lilepo means umeongeza magoli kutoka pembeni upande wa kushoto. Na kiukweli sasa hivi Yanga bado anahitaji kupata winga wa kushoto kwa sababu huku kulia tayari wana Max Nzengeli. Kwa hiyo kushoto anahitaji kupata winga mwingine ambaye atafunga magoli 10 plus kwa msimu ujao. Kama unampata Makabi Lilepo, unampata na mshambuliaji mwingine wa daraja la juu, Yanga watakuwa wako vizuri. Ingawa pia kutakuwa bado kuna pengo la kiungo mshambuliaji, replacement ya Feitoto.